Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Marekani na Italy imeanza programu ya huduma ya upasuaji wa kunyoosha migongo iliyopinda kibiongo. Akizungumza, mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema haya.
Zamani upasuaji huu au matibabu haya yalikuwa hayafanyiki. Wagonjwa walikuwa mpaka waende nje ya nchi ambako gharama yake ni kubwa. Serikali ilikuwa inatumia gharama kubwa kwa sababu kupeleka nje ya nchi si chini ya milioni 50 kufanya upasuaji. Kwa hiyo sisi kama hospitali ambazo ziko super specialized ni wajibu wetu kufanya hivyo, ndio tukaanzisha hii program. Kwa hiyo hii tuna wataalamu wametoka Marekani na mwingine Italy, maprofesa ambao tumekuwa nao katika kutufundisha watu wetu, kufundisha wataalamu wetu ili tuweze kufanya upasuaji huu. Kipindi hiki tumeanza jana, watakuwepo mpaka Jumamosi. Tunategemea wagonjwa 5 mpaka 6 wafanyiwe. Aliyefanyiwa jana yuko dina anaendelea vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na uwezo wa kuwatibu hawa sisi hapa, na hata kuwepo hata mmoja atakayehitaji kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Sasa utaona kuna gharama nje ya nchi, nimesema ni milioni 50 mpaka 60. Lakini hapa gharama zake zinakwenda milioni 12 mpaka 15 pekee. Sasa kuna saving ya kama milioni 35. Na ndio lengo hasa la serikali, hizi hela zitumike kwenye mambo mengine ya maendeleo ya nchi. Tatizo lipo, wanaona kliniki takwimu zinatuonyesha ni wagonjwa 4 mpaka 5 kwa mwezi. Kwa hiyo utaona kwa mwaka ni wagonjwa 50 mpaka 60. Nao ni wanaokuja MOI tu. Hatujui ambao wanakwenda kwenye hospitali zingine. Kwa hiyo tatizo lipo. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kuwahudumia. Uwezo sasa hivi upo. Wataalamu wetu wakishakuwa competent vizuri, tutakuwa tuna uwezo wa kuwahudumia. Na tuna uhakika tutalipunguza kwa kiasi kikubwa, na labda mtusaidie vivyo kuelimisha jamii kwamba tiba hii tatizo ipo. Wasikae nao nyumbani au wasikae nao wapi mpaka baadaye anakuwa mtu mzima sana, na kwamba walete mapema, kwa sababu ukimleta kabla ukianza kuhisi mwanao ambaye ana miaka chini ya miaka 10, unahisi mgongo unakuwa umepishana, labda mabega, hizo dalili za mgongo kutokuwa sawa, mlete hapa, kwa sababu chini ya miaka 10 hatuwafanyii upasuaji. Kuna kama POP tunafunga, ndio mgongo unanyoka kabisa. Kwa hiyo utaona gharama zinakuwa ni ndogo na mgonjwa aingie katika complications za vitu vya kwenda gharama za upasuaji. Kwa hiyo wale chini ya miaka 10, kina wazazi tuangalie watoto, kama mgongo unakuwa sio vizuri, mlete, tunawatibu hapa bila upasuaji. Then kuanzia miaka 10 kuendelea tunawafanyia upasuaji. Hao wagonjwa 6 wanaofanyiwa sasa hivi ni zaidi ya miaka 15. Yaani ni watu wazima washavuka ile miaka. Hizo takwimu nilizokuambieni wagonjwa 5 mpaka 4 ni mchanganyiko. Kuna wale, ni mchanganyiko, kuna wadogo na wengine wakubwa. Hii program kama nilivyokuambia wako kuanzia jana Jumatatu na Jumamosi wanaondoka. Then wakiondoka sisi tunaendelea wenyewe. Madaktari ambao wanapata ni madaktari wale bingwa wa upasuaji wa watoto, tunaita pediatric orthopedic surgeon, ambao hapa kwa MOI tunao 6.
Majina yangu ni Dr. Mcharo Bryson, daktari bingwa upasuaji mifupa kwa watoto. Leo hii kuanzia Jumatatu tuna kempu kubwa sana ya upasuaji wa watoto wenye vibiongo. Tunapoongelea kibiongo tunamaanisha mgongo ambao umepinda upande. Lengo la upasuaji huu kwanza ni kujenga uwezo kwa taasisi, kwa madaktari ili kuweza kuendelea kutoa huduma za upasuaji kwa watoto hawa wenye tatizo hili la kibiongo. Kwa kiufupi tu, sababu za kibiongo kwa asilimia kubwa hazijulikani. Japo zipo nadharia nyingi. Kwa mfano wanasema aina fulani ya kemikali homono, kwa maana kwamba kibiongo hiki ambacho kinatokea baada ya miaka 10 huwa kinawapata sana watoto wa kike. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba labda ni kwa sababu ya kemikali zilizoko mwilini ndio maana zinasababisha hivyo. Lakini kuna nadharia nyingine za kigenetics au kurithisha. Inaonekana kwamba kwa mfano familia ikiwa na mtoto mwenye kibiongo kuna uwezekano wa kupata watoto wengine wenye vibiongo kwa asilimia fulani fulani. Ila kwa kibiongo kinachotokea kwa watoto ambao wako chini ya miaka 10 kinaweza kuwa na sababu kama tatu. Kwa mfano kuna watoto wanazaliwa wakiwa na mifupa ambayo haijakamilika, tunaita congenital anomalies, au kuna watoto wanazaliwa wana matatizo ya misuli na mishipa ya fahamu. Lakini yapo magonjwa ambayo yanaweza kufuatana na kibiongo kama vile cerebral palsy au utindio wa ubongo, na kuna aina nyingine ya syndrome kama vile watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kuvunjika vunjika tunaita osteogenesis imperfecta, lakini na mengine mengi ambayo yanaweza kusababisha mtoto akawa na kibiongo. Tatizo hili ni kwamba mtoto asipotibiwa au mgonjwa asipotibiwa anaweza kupata madhara ya kushindwa kupumua vizuri, anaweza kupata madhara ya kushindwa kula vizuri. Lakini hasa hasa kutokana na kwamba mgongo unaenda upande, unaathiri nafasi ya mapafu, na hivyo inaweza kaletea mtoto kutopata hewa ya kutosha, hewa ya oxygen, akawa na mkusanyiko mwingi wa hewa ya carbon dioxide ambayo inaweza kaletea mtoto au mgonjwa huyo kufariki dunia. Lakini kingine ni kwamba of course ukiwa na kibiongo huonekani vizuri. Inawezekana labda ulizaliwa mrefu, lakini kutokana na kibiongo ukawa mfupi na ukawa unatembea upande, unachechemea. Mtu akiangalia kwa nyuma mabega hayako sawa, moja liko juu, moja liko chini, na sababu nyingine kama hizo.
We are coming as a part of a scoliosis program in Tanzania, which is under the umbrella of the spine program of Weill Cornell in New York. And this program has been established since 2019, when we first came during the activity of the spine program in Weill Cornell, and we did the first scoliosis case in Moi Hospital. This is the third time that we are doing scoliosis cases in a way that it will educate and it will improve the skills of the local surgeons, hopefully to do the scoliosis cases, the spine deformity in children within 2 years. So hopefully at the end of next year, you'll have a local team that will do the majority of the severe cases of scoliosis. And hopefully we'll not see afterwards difficult cases that would be done. We'll have early diagnosis, early management, appropriate management. Moi will be the center for this service and the knowledge of this science. And after that, it will disseminate this knowledge and these skills to other hospitals in Tanzania. And hopefully Tanzania will be a regional center to educate and to train the doctors through. Hopefully we can have it as part of the COSECSA training program for spine deformity in children in the near future.
How you see the ability of our doctor here in Tanzania?
Actually the doctor here who's in charge for the program now is Dr. Macharo, who is the head of the pediatric orthopedic, and he's very enthusiastic and he's very willing to do that. The program cannot happen and cannot succeed without a local doctor who's a champion that can work very hard and can have the burden on his shoulders. And I think Dr. Macharo is the one that clearly he wants to implement this program here.
My name is Massimo Balsano. I'm a doctor, professor of spine surgery in Italy, University of Verona, head of a spinal department. I have done more than 10,000 operations in my career, so I'm very skilled surgeon. So I'm very happy to be invited here in this program endorsed by Weill Cornell University for starting the program that can help patients, Tanzanian patients with scoliosis, because I think this is a lack of health system that we have in Tanzania. So I think the most important thing is to train and educate local surgeons. And we have Dr. Macharo, that is an orthopedic spine surgeon, and I think he's the right person to open this new field to the Tanzanian patients with deformities, because it's a big nation and you deserve a system. And I think Moi, this hospital, is a big hospital and must become a reference center for deformities in Tanzania, maybe in the East Africa.
And of course, with the help of me and Dr. Ahmed, that is, we are very happy to help people that deserve this treatment. And we are here for donation of our time, but I'm very happy to stay in this world, in this country. They are very kind and everybody is very gentle, and I'm very happy. So I will come again for seeing how the improvement can arrive. I can think in a couple of years we were very brave and very skilled to do deformity without our help. That's our mission. Thank you.